Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri, wasta'mil bil-Qur'ani badani, wa nawwir bil-Qur'ani basari, wa atliq bil-Qur'ani lisani, wa a'inni alayhi ma abqaitani, fa innahu la hawla wala quwwata illa bik. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji wa darasa letu, tuko katika sehemu ya pili ya mada yetu ya kufikiri katika Qur'ani, ikiwa tumezungumzia nukta ya kwanza katika sehemu ya pili, nayo ni nini maana ya kufikiri. Leo insha Allahu Taala, kwa uwezo wake na kwa taufiki yake na neema zake Allah, tutaingia katika nukta ya pili katika mlango huu wa pili, nayo ni nukta inayotaka kuulizia kuhusu masala ya umuhimu wa kufikiri, dharura ya kufikiri, haja ya kufikiri kwa mwanadamu. Kwa lugha nyingine twaweza kujiuliza suala, naam, tumeshafahamu nafasi ya kufikiri katika Qur'ani katika mlango wa kwanza, na katika mlango wa pili nukta ya kwanza tumefahamu maana ya kufikiri takriban katika lugha na katika nini istilahi. Suala laweza kujitokeza, kwa nini tufikiri sisi? Kuna dharura gani tufikiri? Chanzo cha hii dharura ni kipi? Hili ndilo jawabu ambalo insha Allahu Taala natarajia tutatembea nalo katika siku hizi mbili takriban au tatu kulingana na wakati, na tutakuwa tumefunga sehemu ya pili. Tukimaliza hapa ndio tuingie sehemu ya tatu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijalijibu suala hili, napenda kuasis baadhi ya misingi na ambayo itakuwa ni kama istintajat, ni kama natija tulizotoka nazo katika darsa iliyotangulia, na ni kama briji ya kutuvusha sisi pale tulipotoka ituingize na hapa tunapokwenda. Katika maelezo tuliyoyaeleza katika darsa ya jana na ya yuzi na zilizopita, tumetoka na natija zifuatazo. Kwanza, natija ya kwanza ni kwamba suala la kufikiri kama wanavyotuambia wataalamu Atafkiru nashatun hayawiyun, kufikiri ni nishati ya uchangamfu. Kwa maana nyingine, kufikiri ni haraka. Kama vile leo katika jamii zetu twataka mwamko. Mfano, tutasikia twazungumza lugha, twataka mwamko, twataka harakati, twataka uchangamfu katika masala ya kijamii, katika masala ya kisiasa, katika masala ya kidini. Twataka tuwe na nashatun hayawi, tuwe ni mujtama ambao nashit, wataharak, wachangamka. Na pia kufikiri ni kitu cha hitaji harakati na cha hitaji mwamko na cha hitaji uchangamfu. Na harakati za kufikiri, nguvu yake, energy inayotakikana ni kwa kadiri ya tatizo au changamoto iliyotukabili ikatufanya tufikiri. Kwa maana kuna wakati zaweza kuwa ni changamoto za kawaida, ni mambo madogo madogo ya kawaida katika maisha yetu ambayo yataka kufikiri dakika 10, saa moja, watu wawili, mtu mmoja atosha. Na mara nyingine aina ya tatizo linalotukabili ni tatizo ala mustawa al-umma, na limetoa mizizi na limetapakaa na kuenea katika kila pembe. Pale pataka haraka yenye nguvu zaidi, uchangamfu zaidi, kutangiliwa zaidi na watu, ili tuweze kufikia kwenye suluhisho. Masala ya kutatua matatizo ya umma si masala ya kufikiri mtu mmoja, aatiwe mtu mmoja. Utakuta wengine mara nyingi tunao tabia hizo katika jamii zetu, twatukua mambo yote twamsukumia mtu mmoja. Mpaka masala vijana wamechelewa kulala nyumbani kwako, tampekea mwalimu. Mpaka masala sijui vijana hawataki kadhaa nyumbani, takwenda kumwambia mwalimu. Yani tuna tabia ya kutupiana majukumu na kukimbia kuwajibika katika kukabili changamoto, ima katika kufikiri kwa pamoja ama katika kutukua hatua za pamoja. Kwa hivyo nukta ya kwanza ya kimsingi tunataka tukubaliane ni kwamba atafkiru nashatun hayawi, kufikiri ni nishati ya uchangamfu ambayo yategemea aina ya tatizo lililotukabili na nguvu inayotaka itumike katika kufikiri yule. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, jamiu nasi yufakirun, watuambia wanazuoni, watu wote hufikiria, sababu mwanadamu hautimu binadamu wake mpaka awe ana kiungo cha kufikiri. Naam, ni wengi wanaofikiri, lakini ni wachache wanaofikiri kwa njia ya sawa. Mwanadamu kufikiri ni maumbile yake na kila mmoja afikiri, lakini ni wangapi wanaofikiri kwa njia zinazotakikana ndiyo fikra ziwapelekee katika matokeo ya usawa na sahihi. Kwa hivyo kinachotakikana, kama wanavyotuambia wataalamu, laisatil mushkila an nufakir, sio tatizo tu kwamba sisi hatufikiri kwa hivyo tunataka tufikiri. Mujarrad wa kufikiri hatujatatua tatizo. Wa innama, asema wa innamal mushkila fi tariqati allati nufakkiru biha, tatizo liko ni ndia gani tutaitumia kufikiria, na haya inshallah yatakuya kwa upambanufu. Kufikiri ni silaha ya kuwapatia watu mazingatio ya kuwanufaisha. Kufikiri ni chombo kinachoweza kuzalisha maadili ya kufaidisha. Kufikiri ni chombo ambacho chaweza kutoa mwelekeo wa mageuzi na mwamko katika umma. Na wakati umma mabongo yake na wasomi wake Na wataalamu wake watakapokuwekeza akili zao na fikra zao katika kuzalisha mazingatio na katika kuzalisha misingi ya kimaadili bora na katika kuzalisha mwongozo wa kimageuzi bora, hiyo ndio twaweza kunena ni afdalu anwa'i tafkir, ndiyo kufikiri kuliko bora sana. Kwa nini? Kwa sababu ndiko kutakao kuwafanya jamii na umma wapande katika ngazi za maendeleo, wapande katika kuboresha dini yao, katika kuboresha maadili yao, katika kuboresha kila kitu chao kinaoambatana na maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira. Kwa hivyo afdhali ya fikra ni ile fikra ambayo inatumika katika kuzalisha mambo yatakayokusaidia jamii. Atafkir ndiyo wanaoita suma, ndio alama ya wasomi, ndio alama ya ulamaa ambao kwamba hawa wana akili za hali tofauti na wengine. Japokuwa watu wote wafikiri, lakini kulingana na hazina ya maalumati walionayo hawa na maarifa walionayo wao, kufikiri kwao kunakuwa na natija zaidi, kunakuwa na mwelekeo zaidi, na kunakuwa na matunda zaidi. Kufikiri, wanatuambia wanazuoni, atafkiru quwa, ni nguvu. Na hata ukienda katika zitabu za lugha na ukienda katika zitabu za elimu, moja katika neno lilotumika kuieleza akili na kueleza tendo la kufikiri, kumetumika neno la quwa, ni nguvu. Yani kama vile uchumi ni nguvu, umma ukiwa na uchumi ni nguvu. Kama vile siasa mathalan, utawala, umma ukimiliki utawala wake ni nguvu. Wahakadha, kuna anasiri nyingi. Moja katika unsurul quwa ya umma, ili tuweze kunena hadhihi al-umma qawiya, hadha almujtama qawi, tuweze kunena umma huu ni umma wenye nguvu, umma au jamii hii ni jamii yenye nguvu, ni wakati jamii ile itakapokumiliki quwwatu tafkir, nguvu ya kufikiri, nguvu ambayo itakuwa imekita katika mizizi yake na ambayo kila siku yaongezeka nguvu zake na kuboreshwa fikra ile chini ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal alilotuambia, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni maadui zenu uwezo, upeo wa uwezo mnaoweza wa nguvu. Mwenyezi Mungu amelitumia neno quwa nakira, hakumaanisha nguvu aina gani. Kila kitakachokusaidia kukufanya wewe uwe na nguvu, sawa ni imani, sawa ni maadili, sawa ni elimu, sawa ni uchumi, sawa ni siasa, sawa, endelea mpaka mwisho. Kila kile ambacho chasababisha watu kuambiwa wana nguvu na ni silaha katika silaha za nguvu, Mwenyezi Mungu amekiingiza katika neno hili akituambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni wao kwa kadri muwezavyo nguvu. Kwa hivyo ikiwa atafkiru ni quwa, itakuwa ni moja katika silaha kubwa ya kupigana kabla ya kutumia silaha nyingine. Na niwape tu mfano wa kisera katika kadhia hii. Mfano, sisi tukisoma katika sera twaona kwamba kuna zita zilipiganwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zikiitwa Ma'rakatul Khandaq, zita za Khandaq, au wakiziita Ma'rakatul Ahzab, zita za Ahzab. Kwa nini ziliitwa zita za Ahzab? Khandaq pengine iko wazi, ni lile handaki lilofukuliwa, yani ule mtaro mkubwa uliofukuliwa ukazunguka Madina, ndio zita zikaitwa kwa jina lile. Ama Ahzab ni kwa nini? Ahzab ni kwa sababu ni muungano wa Ahzab, wa makabila mbalimbali.
Ulokuja pamoja, ambao wote wana interest moja, wana adui mmoja, naye ni Uislamu, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wakaungana kwa maelfu, wakatoka kwa pamoja, wakiwa pamoja na Makureishi wa Maka, waja Madina kumaliza Uislamu kwenye mlezi wake. Sababu kipindi kile Uislamu senta yake kila kitu chake ni Madina. Kwa hivyo ukisha kuimaliza Madina ulikuwa ushamaliza Uislamu. Wakatoka muungano wa majeshi, ndio ikaitwa Maarakatul Ahzab. Hapa sitaki kuingia kuzungumza sera wala tafasili ya hizi zita, lakini nataka kuzungumza upande wa atafkir, namna iloteza dauri katika kuweta nguvu kwa umma hapa, kabla ya kuangalia, kwa sababu umma ulikuwa dhaifu hapa, ulikuwa dhaifu kisilaha, ulikuwa dhaifu kiidadi, ulikuwa dhaifu katika mambo mingi ya kimada. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipopata habari akawakusanya Waislamu na kuwauliza, sasa jeshi laja latuzidi hisabu, watuzidi kila kitu, tutapambana nalo vipi? Yani taalau nufakiru ma'an, kwa lugha tukitaka kuizungumza kwa lugha ya hayatu yazungumzao, kwamba kama Bwana Mtume alikuwa awaambia taalau nufakiru ma'an, ndooni tufikiri pamoja vipi tutapata suluhisho la kukabiliana na tatizo lililotukabili hili. Tatizo ni nini? Ni threat ya nani? Ya jeshi la Ahzab linaongozwa na Abu Sufyan laja. Kukaanda amaliyatu tafkir, kila mmoja akatoa maoni yake mpaka kukafikiwa kwenye maoni ya Salmanul Farisi, au wengine wanamuita Salmanul Muhammadi, sababu huyu alikuwa si Mwarabu, na wakati wa kugawanywa watu kila mmoja na mwendani wake, mtume huyu alimuingiza kwa Ahlul Bait, akanena Salmanun minna Ahlul Bait, Salmani ni katika sisi Ahlul Bait, na ndio mara nyingi akawa aitwa Salmanul Muhammadi kuliko kuitwa Salmanul Farisi. Huyu ndio akatoa yale maoni kwamba angalia amaliyatu tafkiri, sisi tuna changamoto, kuna jeshi laja la tuzidi hisabu, la tuzidi kwa mambo mingi, lakini hatuna ndia ya kukimbia kupambana nalo. Sasa ni kutafuta mbinu na suluhisho ambalo litatuwezesha kupambana na hawa watu, lakini hii nguvu walionayo sisi tutaipunguza, na hunu udhaifu tulionao, hii weakness tulionayo tutaweza kuibambanya ili tushuke sawa. Nini suluhisho? Fukue khandaki. Khandaki nini? Hili khandaki litawafanya wao washindwe kuingia katika muyi wa Madina kwa pamoja. Ni ngumu sana. Hata wakitaka kupita basi atafaulu mmoja, wawili, watano. Atakaye kutoka katika wawili watano akavuka upande wetu, hao sisi hawatushindi. Tutakuwa lakini lile jeshi lilobakia tumelifanya ni muhaid, limekuwa ni mashabiki, si wapiganaji tena. Sasa hili tukio la kisera, ndugu zangu Waislamu, nataka mketi mulizingatie zaidi ya hivi nilivyolieleza mimi, muli analyze na muangalie jinsi ya mipango inavyopangwa, na katika kupanga ile mipango namna kunavyowekwa masuluhisho mawili matatu, kisha kukataguliwa moja ambalo kulingana na ile taarifu ya yana litakuja kutatua hii changamoto, na jinsi kunavyokuwa na ushirikiano wa kufikiri wakati ikiwa mambo ni makubwa kwa mustawa wa umma, na vipi fikra ilibadilisha watu wachache wakawa ni akuya, na vipi fikra iliwabadilisha watu wengi wakawa ni dhuafa. Fikra peke yake, kabla hatujaja kwenye silaha. Na ndiyo hapa maulama na wataalamu watuambia atafkiru walmufakkiruna quwa, kiungo cha kufikiri ni nguvu, na watu wanaoitwa wanafikra katika jamii hao ni silaha, ambao kwetu mara nyingi hawa watu hawana thamani. Kama vile leo wakubwa wa jeshi, wataalamu wakubwa wakubwa katika nyanja za kijeshi na mambo mengine ni nguvu ya umma, na mufakirun Si kila mmoja ana fikra sawa. Na tukua mfano, Mtume amekusanya maswahaba wote, kila mmoja ametoa fikra, haikufika kwenye level anayoitaka Mtume kupambana na ile changamoto. Akatoka Salman min Faris. Salman kutoka Ufursi akaja akaitoa fikra ikaingia mahala pake. Na hivi ndivyo wanavyotakikana umma, wawaone watu kama hawa, watu kama kina Salman ambao waweza kuja wakati wa kuhitajika fikra, wanao uwezo wa kufikiri, wana khibra. Na Salman si kwamba alikuwa ana akili kubwa sana kushinda wengine, lakini alikuwa ana zile akili mbili, aqlun matbu na aqlun masmu. Yeye atoka kwenye taifa lenye historia ya zita na kupigana Fursi na Rum, na ameona au amesikia mbinu nyingi, strategy nyingi zilikuwa zikitumika za kijeshi. Pap akaja akaiona kwamba hii yaweza kufaa hapa, na alipouona ule muyi wa Madina ulivyotengenezwa. Ndugu zangu, namaliza katika natija, niingie katika misingi muhimu. Wamaliza wanazuoni watuambia maneno haya, na haya ni maneno napenda muyazingatie sana. Wanazuoni watuambia kuna kitu huitwa arriada. Arriada yani ni kuongoza, ni kuwa mwanambee. Jamii iwe mwanambee katika mambo mingi, kiustaarabu na kielimu na kifikra. Wasema arriada alfikriya walhadharia, uongozi, jamii iwe itakuwa mbee katika ustaarabu na katika nyanja za kifikra na katika nyanja za kithakafa. Haliwezi kupatikana hili kwa tabia za umimi, haliwezi kupatikana hili kwa tabia la kila mmoja, mimi ndiye mbora mwingine hamo. Haiwezi, na tutapoteza wakati wetu, tutazunguka tu. Umimi ni afa ya jamii kuweza kufaidika na fikra zao, kwa sababu kila mmoja ajiona ni yeye na mwingine hafai. Kila mmoja ajiona yeye ndio mwongofu zaidi, wengine wote tutakwenda motoni kwa maneno yetu ya kawaida. Mwingine kila mmoja ajiona nini, wewe pweke hukisukumi chombo, uendi mahali utasakama, tutasakama sute. Mimi pweke sikisukumi chombo, tutasakama sute. Kwa hivyo wanatuambia wanazuoni, arriadatul fikriya wal hadhariya, kuongoza jamii katika nyanja za kistaarabu na katika nyanja za kifikra, la tanba'u minal ananiya, hizi haziwezi kupatikana kutokamana na tabia za umimi, wal ijabu, na tabia za kila mmoja kuona yeye ndio aha zaidi, yeye ndio bora zaidi, wala al-inbihar min tarikhin ariq, wala kuikomboa jamii hakupatikani kwa kujivunia na mababa na mababu na tarikhi iliyopita. Ile ilikuwa ni tarikhi yao, hii ni tarikhi yetu sasa. Na hapa ndio maradhi makubwa wanaoishi nayo leo Waislamu, pamoja na kutopuuza masala ya kwamba sisi tuna tarikhi sawa, tarikhi ya karni ya 5 na ya 6 na ya 7 huko nyuma, tukirudi tukawa twajivunia, twasema sisi ndio tulomzaa Ibn Sina, sisi sijui ndio tulomzaa nani. Maneno haya nimewaambia mwanzo wa darasa. Au tarikhi ya yuzi tu tukataja mababa zetu na mababu zetu, ule ulikuwa ni wakati wao, na wao walifanyia wakati wao, na wao kiwa walikuwa wema, walikuwa nini, walitengeneza wakati wao. Huu wakati tulionao ni mimi na wewe. Yeye hawezi kutusaidia sisi kwa kadri ya kutupa mafundisho, kwa kadri ya kutupa mazingatio, lakini mubadara ya kuleta mabadiliko mimi na wewe. Na mimi na wewe hatuwezi kufanya mpaka tuwe tutakuwa hatuna umimi na hatuna kitu kinachoitwa ijab. Kwa hivyo masala ya kuongoza jamii katika nyanja za kistaarabu na nyanja za kifikra hakupatikani kwa umimi, Hakupatikani kwa kila mmoja kujiona yeye ndiyo yeye. Hakupatikani kwa kutegemea tarikhi iliyopita, sisi twalikuwa kadhaa, sisi hili peke yake halitoshi. Hakupatikani pia watuambia wanazuoni kwa risala Samia kunena sisi tuna dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu ndio suluhisho ya kila kitu. Aha, dini ya Kiislamu ni suluhisho ya kila kitu, lakini ni mpaka kuwe na Waislamu. Dini ni fikra, dini ni risala, ni message, dini ni ujumbe. Ikikosa wafuasi wenye kuyatekeleza mafundisho yake kisawasawa, fikra zitabaki kuoea katika mbingu, haziwezi kuwa na waqi katika ardhi. Lini tutazibadilisha fikra ziliyoko katika mbingu na zinazoowea zionekane practical katika ardhi zinavyotembea? Si wakati tu tunaposema Uislamu ni suluhisho, ni wakati tutakapokusema Waislamu ndio suluhisho. Na kuna tofauti ya haya maneno mawili. Na leo utakuta kuna zama zingi zimezuka, kila mmoja kwambia Uislamu ni suluhisho. Uislamu ni suluhisho kutoka karne ya kwanza, si leo karne ya 14. Na utabaki kuwa ni suluhisho kama Uislamu ila yaumil qiyama. Lakini Waislamu wenye kuthibitishia ulimwengu kwamba Uislamu ni suluhisho wako wapi? Hadha huwa sual. Kwa hivyo masala ya kutamasak na tarikhi yetu Almajid ni kitu kizuri, lakini hakichangii katika kuboresha maisha yetu moja kwa moja. Masala ya kutamasak na kwamba sisi tutukuzie risala muhtarama, amika, muqaddasa ni kweli 100%, lakini hakubadiliki ikiwa sisi tuko kando bila nini. Ndio ule mmoja akaandika kitabu akanena Muslimuna bila Islam, au mmoja katika wataalamu wakubwa wa Masri wa Azhar ana kitabu anakiita Hal Nahnu Muslimun, amekitunga katika hii karne ya 20. Question mark, kitabu chenyewe chote question mark, akijiuliza hal nahnu muslimun, je, sisi ni Waislamu? Amaanisha nini yani? Yani ashuku Uislamu wetu wa shahada? La, sote tunaweza kunena ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashuku Uislamu wetu wa kuswali mathalan? La. Ashuku hatufungi? La. Azungumza nini? Azungumza kwa sababu ruhu ya Uislamu, fikra halisi za Kiislamu zinaokuja kutangamana na Waislamu katika damu zao na katika ruhu zao, ukawaona waishi katika jamii na ule Uislamu watembea kama alivyotuambia Nana Aisha alipoulizwa kuhusu Mtumi, akajibu vipi Ummul Mu'minin? Akanena kana khuluquhu alquran. Ulikuwa ukimwangalia Mtumi waiona Qur'ani yatembea. Ilikuwa Qur'ani haisomwi kwenye magombo bala kwenye misabaka ya Qur'an. Ilikuwa Qur'ani yasomwa kwenye suluki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ariyada alfikriya walhadharia. Kwa hivyo ikiwa haipatikani kwa anania, kwa umimi, wala kwa kujivunia na historia, wala kwa kujivunia kwamba sisi sijui tuna Uislamu ambao ni suluhisho kila kitu, wapatikana kwa nini? Hapa ndio nafunga hapa hii nukta. Nasema yapatikana kwa mambo mawili. Mambo gani? Asema wa innama yuhrizuha fikrun mutaalliq, kwanza ni fikra inaomemetuka. Fikra yani ni maana Waislamu wanaofikiri, Waislamu wanaotumia fikra za hali ya juu, wanaoboresha uwezo wao wa fikra. Baada ya kuboresha uwezo ule wa fikra, kisha uwe asema nyuma yake kuwe kuna lahib, kuna mroromo unaobaki zile fikra. Mroromo wa nini? Ghera, hamasa kuhusu mustakbali wa umma. Narudia, kuwe na fikrun mutaalliq inaosukumwa na hamasa na ghera, sio kuwe na hamasa zinaosukumwa na uwinga. Kuna tofauti. Hamasa twazihitaji, lakini sio hamasa zituongoze. Hamasa ziwe ni kama moto wa kuzifanya fikra zichangamke baada ya kuwa tuna fikra. Ndio akatuambia kitu cha kwanza huyu kinachoufanya umma ukawa ni umma uliokombee ni wakati pale kutakapokuwa na fikrun mutaalliq, Fikra ya kumemetuka, yaltahibu ghiratan wa hamasatan ala mustakbali lumma wal alam, fikra ambayo yaroroma ndani yake ikiwa na ghera na umma wake, ikiwa na hamasa kwa umma wake na kuzingatia mustakbali wa ule umma. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo umma ambao kwamba la yamliku fikran bali yamliku hamasa, ghera, mayowe mingi, hasira nyingi, matukano mingi, huu ni umma huwezi kutukua riada, kwa sababu hamasa zahitajika, lakini ziwe zitakuwa zaongozwa na fikra. Wa ila hamasa zikiwa haziongozwi na fikra, zitatutia shimoni, zitatutokomeza, zitatusozesha, tutakwenda kugonga mahala mbee hakwendeki tena na nyuma hakurudiki tena. Pili, basema baada ya kwamba umma wamiliki fikra hiyo tulioieleza, nukta ya pili au kiungo cha pili kinachohitajika wasema ni ru'ya, vision. Uwe na fikra, uwe na vision. Vision ya aina gani aisifu huyo? Asema ru'yatun la tandhuru waraaha, sio vision ya kutizama nyuma au tahta aqdamiha, au ya kutizama chini ya nyayo zake mtu. Kuna na watu wanao vision mashallah, lakini vision yao kwa lugha zetu za Kiswahili cha kikwetu amu, utasikia mtu kwambia ule haoni mbele ya pua yake. Hiyo ndo maana yake. Ana vision, lakini vision yake haizidi futi moja. Yani maana yake haizidi futi moja, yeye aangalia ya yeo yeo, yeye aangalia maslaha ya yeo. Kwa hivyo yeye akipata miteni za yeo, akipata 500 za yeo, kazi yake imekwisha yeye. Aksa analotarajia yeye ni leo atakula nini. Aksa analolitarajia yeye ni leo atavaa nini. Aksa analolitarajia yeye ni leo atalala wapi. Lakini kesho kwake haina muhimu. Vijana zake kesho hakuna muhimu. Wajukuu zake watakuwaje katika haya maeneo hakuna muhimu. Hiyo ni ruya ambayo haiwezi kuufanya umma uendelee, bali itaubakisha umma kwenye umimi. Ndio ile kila mtu atakuwa huvutia cha yeo yeo. Ndio atuambia mbali na kuwa na fikrun mutaalliq umma, ni lazima uwe na ru'ya. Ru'ya aina gani? Allati la tandhuru waraaha. Na hapa kidogo kuna maneno niliyozungumza katika baadhi ya hutuba za Juma, nataka kuyarudia, ambayo ni mfano muhimu. Siku moja kuna bwana aliandika makala, yaweza kuwa yana ukweli kiasi kikubwa na yaweza kuwa saa nyingine hatukubaliani nayo katika baadhi ya tafasiri, lakini yana mafundisho ndani. Huyu alisema tukuani, asema hunu umma au jamii hupitia steji za umri kama vile mwanadamu. Mwanadamu huanza kijana mtoto, akafika akawa barobaro, akawarika, kisha akafika akazeeka, akaitwa ni ajuz, kizere sasa. Kisha anena, na ukiwasoma yeye akatukua stage mbili tu, tofauti ya wazee na vijana katika umri, utaona kuna tabia fulani za khtalifiana. Ukiziona hizo tabia ni dalili ya moja katika haya, ima ni dalili ya ujana ama ni dalili ya uzee. Yani bado huyu mtu kali kijana ama ameshakuwa mzee. Gani? Akasema kitu cha kwanza utamkuta kijana katika tabia zake, katika umri wa kijana ana tabia ya mukhatara, yani tendekeza. Tendekeza simaanishi tendekeza za tabia mbovu, yani tendekeza manake ana jura kuhatarisha kuanza lolote, kujaribu lolote, anayo jura hiyo katika tabia za ujana. Lakini katika uzee utakuta kila mtu akizeeka, masala ya mukhatara kwake huwa katiti sana, na lolote atakalokulifanya hupiga hisabu sana. Takuwaje? Na wasema ndio utaona leo waangalie vijana za kupanda mahala mti, pengine mti ule hauna nguvu, pengine umekauka, akaturia ukuta, akajaribu lile, la yubali. Kiasi fulani maisha kwake yeye hayana muhimu. Lakini mwangalie mtu mzima, tashika, umeishika ngazi vizuri, hata kupanda ngazi, ngazi imetengenezwa kwa chuma, lakini nitakwambia umeishika uzuri na kila kitu, paka apige hisabu, apige hisabu, kwa sababu yeye masala ya kuhatarisha kwake ni masala mpaka yapige hisabu sana. Hizo ni tabia mbili. Tabia nyingine ambayo ndo nataka, Kijana mara nyingi ukiketi katika kuzungumza naye, huyu jamaa nena kabla hajaja kwenye umma, utampata hana madhi, hana past. Keti ukizungumza wewe ukaketi katika vijana miaka 15, miaka 18, miaka 20, ukiwasikiliza yale mazungumzo yao utakuta ni nadira sana kuwapata wao wazungumza zamani zetu tulipokuwa kadhaa. Hupati mazungumzo haya. Mazungumzo hayo utayapata kwa nani? Kwa ile nini ya pili. Vijana mara nyingi utapata mazungumzo yao ni ya mustakbal au ya hadhir. Pale walipo wao wataka wafanye nini, na utasikia mtu, mimi nataka nikimaliza mfano secondary nisomee nini university. Mimi nataka nikimaliza mfano university nifanye kazi gani? Mimi nataka nipange vipi niowe? Mimi nataka niboreshe vipi mustakbali wangu? Kwa hivyo yeye focus yake yote amefocus hadhir na mustakbal. Kwa nini akafocus hadhir na mustakbal? Huyu jamaa namnukuu, nasema ni maneno yake, tuweza kukubaliana tusikubaliane. Asema kwa sababu yeye hana madhi, hajafanya kitu huku nyuma mpaka azunguke angalie nilikuwa nimefanya kadhaa. Aha, ndo kwa mtu mzima sasa miaka 70 80 utampata mara nyingi maneno yake asilimia kubwa sana, ikiwa si 80, ikiwa si 90, azungumza madhi. Kwa nini azungumza madhi? Huyu asema kwa sababu huyu hana mustakbali tena. Ye mustakbali wake ni mauti, ye husubiri kufa. Yani psychologically ashakuwa prepared kwamba mimi niko katika akhirul hayati na inshallah pengine kesho au kesho kutwa au mwaka ujao nitakufa. Kwa hivyo yeye hana plani yoyote ya kuhusu future hapa duniani. Sasa ikiwa hana plan, ndio mtawakuta mara nyingi wazee wanapoketi mabarazani wao, kwa sababu hawana mazungumzo, hawana fikra kuhusu mustakbal. Sasa hubaki tu ni kuregesha enzi na memory na yaliyopita, tulipokuwa vijana, tulipokuwa kadhaa. Sasa hawa utawasikia mara nyingi yabkuna ala almadhi, walilia siku zilizopita, ilikuwaje mii yetu, ilikuwa hapa ukipita hakui kadhaa, ilikuwa sisi milango tukitia reza tu, ilikuwa ukifungwa gunia ukitoka ukaenda jiranini, ilikuwa kadhaa kadhaa. Innahum yatakallamuna anil madhi tu, wao wazungumza siku zilizopita tu. Sasa huyu aja kufika kwenye natija, asema na jamii hivyo hivyo inapita kwenye hizi stage. Siku ukiiona jamii yazungumza zaidi kuhusu mustakbal na kuhusu hadhir, na yapanga zaidi ikitoka hapa itakwenda wapi, vipi watashika mamlaka katika jambo fulani, vipi watamiliki uchumi, vipi wataboresha elimu yao mustakbal, vipi vipi mpaka mwisho. Yani innahum yatahaddathuna anil hadhiri wa anil mustakbal, wasema hono basi ni umma shaba nashita hayawia. Ujue hono ni umma barobaro, yani una sifa za kiubarobaro, ni umma wenye nishati, ni umma wenye mchangamfu, ni umma ambayo ruya yake iko mustakbal zaidi. Lakini huyu asema ukija ukiudirika umma bikabiriha wa saghiriha rajuliha wa rijaliha wa nisaiha, wanaume wake na wanawake, vijana kwa watu wazima, asilimia kubwa ya mazungumzo yao waketizie huzungumza tulikuwa, yalikuwa, ya wapi leo. Yani yabkuna ala almadhi, wao waeshe matanga tu hulilia siku zilizopita. Nasikia mtu kwambia iwapi Amu tena, iwapi Mombasa tena, iwapi Malindi tena, iwapi Pwani ni. Naam, sisemi tusiangalie nyuma, msinifahamu makosa, lakini isiwe ruya yetu saa zote ni nyuma. Asema hili ni dalili ya kwamba huu umma ushakuwa mkongwe. Huyu bwana asema ushazeeka na umefika kwenye steji ya kuona kwamba wewe hauna mustakbali tena, kama ule mtu wa miaka 70 na miaka 80. Sasa kwa kuwa hauna mustakbali tena, hakuna la kuzungumzwa kuhusu mustakbal, ndio utawapata wao mazungumzo yao yote ni ya kuhusu yaliyopita. Wazee wetu tulipokuwa vijana, mababu zetu kulipokuwa kadhaa, basi.
Sasa huyu atuambia umma ili uweze kupiga hatua ni lazima uwe na ziungo ziwili. Kwanza, fikrun mutaalliq, fikra ya kumemetuka inaororoma hamasa na ghera, kwanza. Pili, ru'yatun la tandhuru waraaha, wawe na vision ambayo haina tabia ya kuangalia nyuma sana. Kwa kadri tu tuangalia nyuma kwa kutukua mazingatio, kama Mwenyezi Mungu alivyotaka, laqad kana fi qasasihim ibratun. Awasema hauangalii nyuma wala hauangalii chini ya nyayo zake, yani ya yeoyeo peke yake, bali ni umma au ni ru'ya ambayo tastashrifu almustaqbal wa tukhatitu lilmustaqbal, ni umma ambao watungia kwa mbali mustakbali ule wauona na wapanga waweka mikakati kuhusu mustakbal, ukijifaidisha na uzoefu wa madhi waliopita na tajruba za waliopita ili kujiandaa kuendelea leo na kuendelea kesho. Na haya yote hayawezi kufaulu. Hakuwezi kuwa na ru'ya kama hakuna mipango, na hakuwezi kuwa na mipango kama hakuna fikra, na hakuwezi kuwa na fikra kama hakuna tafkir. Hapa ndipo twaja kusema jamani, mwanadamu hana uamuzi kuhusu suala la kufikiri akitaka kubaki ni mwanadamu. Mwanadamu akitaka kubaki ni mwanadamu katika hii dunia, na ukitaka wenzako wasokuwa wewe wakutambue pia kwamba wewe ni mwanadamu kama wao, basi kuwa wafikiri kama wao. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza katika kutaka kutufahamisha sisi dharura ya kufikiri, umuhimu, najibu swala letu sasa, umuhimu wa kufikiri ni pale alipokuja akatwambia sisi ametupatia kitu ambao viumbe wengine hakuwapatia. Kitu gani? Suratul Isra niloisoma aya ya 70. Mwenyezi Mungu asema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum minat tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumempa karama mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu, tumemboresha kuliko wengi katika tuliowaumba kumboresha. Ni kipi kilichomboresha mwanadamu? Watu wote watakujibu ni akili, ni kufikiri. Hiki ndicho kilituweka sisi kwenye nafasi ya kuitwa binadamu. Hiki ndio kilitupa sisi nafasi ya Mwenyezi Mungu kututagua kuwa ni khalifatan fil ardh. Inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Hiki ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kufika hapa, hatuwezi kuwa wanadamu, kuwa makhalifa, kutawali ulimwengu, kuuendesha ulimwengu kama hakuna chombo cha kufikiri. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, uhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa uhuru wa kufikiri na uhuru wa kutagua itikadi, na akatwambia katika Qur'ani akimkhutubu mtumi, akituhutubu na sisi kwamba yeye hajatoa ruhusa kulazimisha watu kuingia kwenye dini. La ikraha fi din, atuambia Mwenyezi Mungu. Hakuna kutumia nguvu, hakuna kutendeshana nguvu, hakuna kulazimishana katika dini. Katika aya nyingine ni istifham, lakini ya kutukanusha. Amwambia mtumi, fa anta tukrihu nasa, wewe ndio walazimisha watu mpaka wawe Waislamu. Yani hivyo ndio ma anta alaihim bimusaitir. Katika aya nyingine, wewe hukupewa saitara hiyo ya kulazimisha. Yote haya yataka kujengwa kitu gani? Kwamba mwanadamu awe na uhuru na uamuzi katika kutagua dini na kutagua itikadi anayoitaka. Na ili uhuru uweze kufanya kazi ni lazima kuwe na huriyatu tafkir, kuwe na chombo cha kufikiri. Wa ila tukiwakataza watu kufikiri, itakuwa twawalazimisha watu watembee kwa fikra za mtu mmoja, na hiyo itakuwa tumeitia store fikra kama ile. Tatu, baada ya kutagua dini wewe na kuwa una imani sahihi na thabit, haina budi imani yako isuhubiane na tafkir. Huwezi kumwamini Mwenyezi Mungu kama hukufikiri. Huwezi kuamini sifa za Mwenyezi Mungu kama hujafikiri. Huwezi kuamini malaika kama hujafikiri. Huwezi kuamini siku ya Kiyama kama hujafikiri. Wa ila ikiwa uendeme tu ni mkao, Bila ya fikra, basi wewe una hatari ya kukosekana mkaoni kwa tatizo lolote. Kaweza kutokea. Ndio ile hadithi aliyopokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam anayonena, man adkhalahu ar-rijal akhrajahu ar-rijal wa man dakhala bikadha sijui kharaja wa man dakhala bijahlin kharaja bijahlin wa man adkhalahu ar-rijal akhrajahu ar-rijal. Alotiwa na watu atatolewa na watu. Yani alotiwa nini? Yani aloingizwa kwenye hii dini na watu, au aloingizwa kwenye fikra fulani na watu, kwa sababu kina fulani ni marafiki zangu, kina fulani sijui ni kadhaa, wameingia na mimi tangia hoyo siku watu wataka kumwambia tutoke na yeye atatoka, kwa sababu yeye uendeme. Waman dakhala bijahlin kharaja bijahlin, na anayetaka na atakaye kuingia kwa uwinga atatoka kwa uwinga. Na pia waweza kuendelea na waman dakhala bimaslaha, na atakaye kuingia kwa maslaha, sijui amesilimu ataka kumuoa fulani, sijui alisilimu kwa sababu kuna jambo fulani hatoweza kulifanya mpaka ambiwe ni Muislamu. Dakhala kharaja bimaslaha, kesho akipata maslaha mengine tofauti na yale atatoka. Lakini kisha hadithi yatuambia Imam asema, lakini atakaye kuingia kwa dalili na huja na burhan, zalatil jibalu wala yahtaz, majabali yote yaweza kutingisika yakaondoka, lakini yeye hatetemeki. Kwa sababu gani? Ameingia kwa asasi. Na hivi ndivyo Mungu anavyotaka tuingie katika dini. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Fakiru, Mwenyezi Mungu ametuambia fikiriani, tengenezeni dalili, thibitishani imani zenu zikite, kwa sababu zikikita imani kukaja wimbi lolote halitutingishi. Lakini ikiwa mahala pa kuandama tu ndio ile leo twamuunga twamsifu, leo tumekosana naye kidogo twamtukana, kesho mara utasikia twamsifu tena. Hii ni watu wasiokuwa na mabda, na watu wasiokuwa na mabda, yani ni watu ambayo kwamba la yufakirun, hawana tafkiri. Kwa hivyo dini ili iwe kamili na imani ili iwe kamili, lazima iwe nyuma yake kuna chombo cha kufikiri. Ongeza tu, sio tu kujenga imani, na kila leo kwatokea matatizo na ishkalati, watu wabomoa lile ulilonalo, watu wajaribu kuliangusha lile ulilonalo, watu wajaribu kukuonesha kwamba fikra zako si fikra sahihi. Vipi utajidefend baada ya kwamba wewe ushaamini kwamba mimi hapa nilipo ni sahihi na nina dalili zangu? Bado haijatosha, kwa sababu kuna wabomoaji. Vipi utakabiliana nao? Vipi utazivunda? Na kila siku kwatolewa shubuhati mpya za kukosolewa. Haya yote hayawezi kutimu ikiwa chombo cha fikra hakifanyi kazi. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiambia akili tembea, na akatupa mfano wa kututaka sisi tumiani akili. Nabii Allah Ibrahim, mwangalieni, hakunena tu mimi naamini. Angalia Nabii Allah Ibrahim alivyotembea na watu wake, aliingiana nao akakubaliana kwanza na fikra zao. Kukubaliana hiyo na hapa si maana Nabii Allah Ibrahim yeye alikuwa ni mushrik. Hizi ni katika asalibu tutaka tuzisome, asalibul khitaba, asalibul iqna' za kukinaisha watu. Tuwatane na hizi asalibu ambazo sisi kila siku twawazidi kuwafukuza watu kwenye ile fikra tulionayo kwa kutaka kuonekana sisi mwasawa sana. O, we ni mpotevu, o nini. Mimi huambia kila kitu, we na mkuu upotevu, mkuu kadhaa, kama pepo yako kuanzia leo sitaki tena. Kama wewe umepewa mamlaka ya kugawanya pepo, tukua mwenyewe pepo yako. Sasa tuateni lugha hizi za kila mtu kuiweka kwenye nafasi ya Mungu, kwamba wewe utukuzie umepewa cheti ugawanya tikiti za upotevu na uongofu, wewe ugawanya tikiti za kwenda peponi na motoni. Hizi ni fikra za kipumbavu kiasi kikubwa sana, na ni fikra za kuwaonesha watu ni madunifu kiasi kikubwa katika kufikiri kwao. Mwenyezi Mungu mwangalia anavyomueleza Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim amekwenda kwa kaumu zake huabudu nyota. Hata masala sisi tukhtalifiana bid'a si bid'a, kandu iwe ndefu kandu isiwe ndefu. Masala yamekuja kwenye shirkul kabir, Shirki kubwa, watu huabudu nyota. Ameingia nao taratibu, kwa mantiq, kwa aqli, kwa fikrun barid hadi, fikra baridi, utulivu. Awaambia jamanini, Mungu wenu nani nyinyi? Ni nyota. Asema sawa, mimi niko na nyinyi, hata sote tuabudu nyota. Yani ana maakum, ana maakum. Kwa nini? Yani muhisishe yule ambaye wataka kumkinaisha kwamba wewe wamjali kwanza yeye, lakini mapema wewe ukianza kumuonesha kwamba wewe ni mpotevu, wewe usinikurubie mimi kabisa, utaninajisi, huyo humpati tena wewe, isipokuwa ikiwa umepoa kazi ya kupunguza watu peponi, pengine ziwanda zitayaa huko, hapo itakuwa ni kazi mzuri twafanya. Ala kulli hal, asema falamma janna alayhi al-lailu raa kaukaban, kulipoingia usiku Nabii Allah Ibrahim aliona nyota. Qala hadha rabbi. Tabana alikuwa mushrik Nabii Allah Ibrahim? Hakuwa mushrik. Ataka kuwatukua kwenye istidlalat aqliya, ataka kuwatukua katika safari ya kufikiri. Qala hadha rabbi falamma afala, mara nyota pap imepotea. Sema vipi jamaa, Mungu huyu mara huko, Mungu huyu mara hako. Na kweli ambaye sasa akiwa pale alipokuwekwa akitushughulikia, sasa hako, sisi tutashughulikiwa na nani? Haiwezekani. Basi sisi tusikubali kupekwa na Mungu ambaye mara huko mara hako. Qala la uhibbu al-afilin. Aha, bata tutafute Mungu mwingine. Falamma raa al-qamara bazighan qala hadha rabbi, mara mwezi umetokea, sema huyu ndio Mola wetu. Jamaa kusema kweli, huu ng'ara kushinda ule na ni mkubwa kushinda ile. Aha, mara mwezi umepotea. Vipi jamaa? Istidlalat, Mungu upotea, Mungu ukosekana, mara huwa hako. Nasema haiwezekani. Anambia basi tuachane naye huyu, haiwezekani. Mara pakuja wameliona jua, falamma raa ash-shamsa balighatan qala hadha rabbi, sema huyu ndio Mola wangu, tena huyu ni mkubwa huyo. Lakini mara nalo kukitwa yua na yua nalo limepotea. Qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Sasa nishawafikisha kwenye dalili. Kwa hivyo nyinyi maabudu nyota, nyota mmethibitisha haiwezi kuwa Mungu. Nyinyi maabudu mwezi, mwezi nimeuthibitisha huwezi kuwa Mungu. Nyinyi maabudu jua, nimethibitishia jua haliwezi kuwa Mungu. Sasa ndio niwapeke mimi kwa Mungu wangu. Lau mumekubali sawa, hamukubali mimi niko mbali na mimi na sikuwezi kukubaliana na nyinyi. Hii yote yatuonesha nini? Nafunga mada yangu, time imekwisha. Hii yataka kutuonesha sisi vipi manabii kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakiheshimu akili za wapinzani wao na walikuwa wakiwasukuma katika kutumia fikra na kuingiana na wao wakifikiri pamoja katika kutafuta haki na katika kutafuta usawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu na atatusamehe dhambi zetu na atatupa taufiki katika kile kilichobakia, na insha Allahu Ta'ala kesho tutaendeleza pale tuliposimama. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.